Ambatana na shughuli za ujenzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo shabaha yake ni kukuza utu na ustawi wa Watanzania. Kila mwaka ukikimbizwa mwenge, miradi mbalimbali imekuwa ikizinduliwa. Mathalani, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Mwenge wa Uhuru umezindua jumla ya miradi 6,838 yenye thamani ya takriban trilioni 2.51, ambapo wastani wake kila mwaka ilikuwa miradi 1,367. Mwaka huu wa 2017 miradi iliyozinduliwa inahusu sekta ya afya, viwanda, elimu, kilimo, maji na imezinduliwa zaidi ya miradi 1,500 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametoa taarifa, yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.1. Sambamba na hilo, kila mwaka mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa na kauli mbiu yake, ambapo katika mwaka huu inasema shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Nawapongeza waliobuni kauli mbiu hiyo kwa sababu inaenda sambamba na dira ya maendeleo ya taifa letu na pia dhamira ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga Tanzania yenye viwanda ifikapo mwaka 2025. Nimefarijika zaidi kusikia kuwa katika mbio za Mwenge mwaka huu jumla ya viwanda 148 vimezinduliwa. Viwanda hivyo vimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 468.46 na vinatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 13,370. Pamoja na ajira hizo, nina uhakika kuwa viwanda hivyo vitaingiza nchi fedha za kigeni na kuipatia serikali yetu, ambapo kupitia kodi na hatimaye kusaidia kupunguza umaskini nchini. Lakini nimefurahi pia kupokea ripoti ya wakimbiza mwenge na yale maagizo, maombi yao waliotoa ya wale ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Nataka kukuahidi mkimbiza mwenge na Watanzania wote, ripoti hiyo tutaifata ukurasa kwa ukurasa, nukta kwa nukta, kituo kwa kituo, ili yote yaliyopendekezwa hayo yaweze kushughulikiwa kikamilifu. Ndugu Watanzania wenzangu, licha ya dhana na falsafa nzuri na faida ya mwenge, kwa sababu mwenge si wa kisiasa, wapo watu wanaopinga na kutaka ufutwe. Mimi nawashangaa sana wanaosema ufutwe. Sijui ni watu wametoka sayari gani. Wakati mwingine najiuliza, hivi hawa nao kweli ni sehemu ya historia ya nchi hii? Kwa sababu kama mmezaliwa Tanzania na unajua kidogo historia ya nchi hii, unajua historia ya Mzee Karume, unajua historia ya Mzee Nyerere, huwezi kuzungumza maneno ya kusema ati mwenge ufutwe. Mimi siwezi kukubali mwenge ufutwe. Na najua Dr. Shein naye hawezi kukubali mwenge ufutwe katika kipindi chake. Niwaombe Watanzania wenzangu, tuwapuuze, tuwazomee na kuwasuta hao wanaosema mwenge ufutwe. Kwa nini nasema mwenge haufutwi? Sababu ninazo nyingi, lakini nitataja tatu tu. Kwanza, Mwenge wa Uhuru hatutaufuta kwa sababu unachochea maendeleo. Kama mlivyosikia wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, miradi mbalimbali ya maendeleo imezinduliwa. Natambua kuwa mojawapo ya hoja zinazotolewa na wenye kuupinga mwenge wetu ni swala la gharama. Lakini mimi nafahamu kuwa mwaka huu serikali ilitenga shilingi bilioni 460 tu kugharamia mbio za mwenge. Sasa ukilinganisha na kiasi hiki cha fedha za miradi zaidi ya 1,500 iliyozinduliwa yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.1, ni dhahiri kuwa hoja ya gharama haina mshiko. Lakini nafahamu kuwa wapo watakaosema kuwa miradi hiyo ingeweza kuzinduliwa hata bila mwenge. Huenda hilo ni kweli. Lakini tujiulize, je, kama mwenge usingekuwepo, viongozi wa vijiji, kata na tarafa, wilaya hata mikoa kweli wangekuwa wanahangaika kila mwaka kubuni miradi kama ilivyo sasa? Lakini kama mwenge usingepita, hata hii miradi feki walioitaja hapa tungeijua. Kwa hiyo hapo tunajua wazi kwamba mwenge ni muhimu. Lakini pili, Mwenge wa Uhuru unawaunganisha Watanzania na kuimarisha muungano wetu. Kama mnavyogusia hapo awali, Mwenge wa Uhuru umezunguka nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Waliokimbiza mwenge wanatoka pande zote mbili za muungano. Kwa kufanya hivyo, mwenge unatuunganisha Watanzania na kuimarisha muungano wetu. Na kila unapopita mahali unatoa matumaini mapya kupitia miradi na kusambaza upendo miongoni mwa Watanzania. Lakini tatu, muhimu zaidi ni kwamba Mwenge wa Uhuru ni alama ya uhuru na utaifa wetu. Kama mnavyofahamu, kila nchi hapa duniani ina alama zake za taifa, na sisi ni hiyo. Na moja ya alama zetu ni Mwenge wa Uhuru, nyingine ni wimbo wa taifa, bendera ya taifa na kadhalika. Hivyo kuufuta Mwenge wa Uhuru ni sawa na kufuta historia na alama zinazotambulisha utaifa wetu. Zaidi ya hapo, ninawaarifu tu kuwa mwenge una alama zinazofanana na mwenge, hazipo tu hapa duniani. Baadhi ya nchi na taasisi za kimataifa pia zina alama kama hii ya Mwenge wa Uhuru. Baadhi ya nchi hizo ni majirani zetu wa Kenya, Msumbiji, Rwanda. Aidha, ninyi nyote hapa ni mashahidi, nchi yetu mara kadhaa imekuwa ikipokea kifimbo cha Malkia wa Uingereza, mara mwenge wa Olimpiki, kombe la dunia na kadhalika. Na sijawahi kusikia hata siku moja watu wakipinga vifimbo hivyo kuja nchini au kutaka vifutwe. Sana sana tu baadhi wanaoupinga mwenge wetu ndio hao hao wamekuwa mstari wa mbele kwenda kuvipokea vifimbo hivyo. Binafsi siwapingi wao kwenda kupokea vifimbo hivyo, acha waende, hakuna ubaya. Ubaya ni pale watu hao hao wanapopinga mwenge wetu. Hivyo basi, kutokana na sababu nilizozitaja, napenda kurudia tena kusema kuwa katika kipindi cha uongozi wangu na uongozi wa Dr. Shein, Mwenge wa Uhuru utaendelea kuwepo na utaendelea kukimbizwa kwa nchi zote. Ndugu viongozi, wananchi, jambo la tatu ambalo limetukutanisha hapa leo ni kuadhimisha kilele cha siku ya vijana kitaifa. Kama mnavyofahamu, duniani kote vijana ndio uhai wa taifa. Hii ni kwa sababu wapo wengi wana nguvu na uthubutu. Hivyo basi, katika siku hii ya kilele cha sherehe ya wiki ya vijana kitaifa, napenda kuwahimiza vijana kote nchini kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa letu. Mtambue ya kuwa taifa hili ni lenu na maendeleo yake yanawategemea ninyi. Lakini ili vijana waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za ujenzi wa taifa na kutoa mchango wenye tija kwa nchi, hana budi kuendelea kujielimisha kila wakati na kujiepusha na vitendo vinavyopunguza uwezo wenu, ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya na ngono zembe. Na huo ndio wito wangu mwingine kwenu vijana wa Tanzania leo mnapoadhimisha kilele cha wiki ya vijana kitaifa. Waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi, nimesema mengi, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kushukuru tena mawaziri husika kwa kunialika kwenye tukio hili. Ninawashukuru sana na maandalizi ni mazuri sana. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla kwa mapokezi yenu mazuri na pia kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili. Lakini shukrani za pekee ziende kwenye makundi yafuatayo. Kwanza, kwa waandaaji wa tukio hili. Shughuli kama nilivyosema imefana sana. Hongereni sana. Lakini pili, natoa shukrani kwa viongozi wa dini wote ambao wametuombea dua na kuliombea taifa letu. Tatu, natoa shukrani na pongezi nyingi sana kwa wakimbiza mwenge wetu wa uhuru mwaka huu. Mmefanya kazi nzuri sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini mmefanya kazi nzuri sana. Napenda pia kutoa shukrani zangu nyingi kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha usalama umekuwepo hapa uwanjani na sehemu nyingine zote mwenge ulikopita. Nawashukuru pia vijana wa halaiki kwa kutuburudishia na kufanya halaiki ipendeze sana. Ninyi mmeiva kweli, na ninyi ndiyo taifa la Tanzania. Mtembee kifua mbele kwa Kwamba tunawathamini sana, lakini pia mmependeza sana. Nilifikiri hii halaiki inafanywa na wanajeshi kwa sababu ni hatari. Lakini pia kwa umuhimu na vishukuru vyombo vya habari vyote vilivyoripoti matukio haya yote wakati mwenge ukiwa unakimbizwa katika maeneo mbalimbali. Mwisho kabisa, kama mnafahamu, mimi pamoja na kuwa rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wana CCM mnafahamu kuwa hivi sasa tupo kwenye zoezi la uchaguzi, hususan katika ngazi za wilaya na maeneo mengine. Nawatakia uchaguzi mwema. Chagueni viongozi bora wenye uwezo wa kuongoza, ambao hawana makundi na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa, ili chama chetu kibaki kuwa imara. Na kila wakati tukumbuke wosia wa baba wa taifa wakati aking'atuka mwaka 1985 kuwa bila CCM imara nchi itayumba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Napenda kuhitimisha kwa moja ya kauli za baba wa taifa ambapo aliwahi kusema, na nanukuu, kizazi changu kiliongoza jitihada za kuleta uhuru wa kisiasa. Kizazi cha sasa cha Waafrika hakina budi kuchukua kijiti pale tulipoishia na kwa nguvu mpya kusukuma mbele maendeleo ya bara letu. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi leo tunapokumbuka maisha ya baba wa taifa pamoja na falsafa ya Mwenge wa Uhuru, sisi Watanzania wa kizazi cha sasa hatuna budi kukumbushana kuchukua kijiti kilichoachwa na waasisi wetu ili kulipeleka taifa letu mbele zaidi na hasa kiuchumi. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima kubwa napenda niwashukuru sana sana sana. Niwashukuru sana na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia katika kusherehekea siku hii muhimu ya maisha ya muasisi wetu baba wa taifa ambaye amejenga heshima ya taifa letu. Napenda nimalize kwa kusema Mungu ibariki familia ya baba wa taifa. Mungu ibariki familia ya Mzee Karume pamoja na waasisi wote. Mungu ubariki Mwenge wa Uhuru. Na kwa sababu nimeshamuomba Mungu aubariki Mwenge wa Uhuru, utaendelea kukimbizwa kila siku katika maeneo yote. Mungu abariki vijana wote wa Tanzania na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana na nawashukuru sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Oye! Bado sijasikia. Dr. John Pombe Magufuli. Oye! Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein. Oye! Zanzibar oye! Muungano oye! Na Mwenge oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunawashukuru kwa yote. Na niseme tu kufikia hapa ndio tumefikia mwisho.